Lord Master, we thank you, Father, this moment as we have come to worship you.
Bwana Mfalme, tumekuja jioni ya leo kukuabudu wewe.
Master, may you be in this gathering,
Bwana, tunaomba uwe katika mkutano huu,
and may you anoint us as you speak to this young generation.
na ebu utupake mafuta tunaponena na kizazi hiki cha vijana.
Let this meeting not end in vain.
Hebu jalia mkutano huu usipite bure.
Let someone always remember this day, that from that day something happened in my heart.
Hebu mtu mmoja na atakumbuka kwamba siku ile kuna kitu fulani kilifanyika moyoni mwangu.
Let the power of the Holy Ghost work among us. In Jesus' name, amen.
Ruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo, amina.
You can all stand
Sote tunaweza kusimama.
and read Proverbs chapter 22, verse 6.
Tasoma kitabu cha Mithali 22:6.
It says,
Inasema,
train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
May the Lord add his blessings upon the reading of his word.
Bwana aongeze baraka juu ya kusoma kwa neno lake.
You cannot get seated.
Sote tunaweza kukaa.
I have seen that you cannot stand again.
Naomba msimame tena kwanza.
I've seen when I just finish reading,
Nimeona mara tu baada ya kumaliza kusoma,
you just sit down without even waiting for the preacher to say sit down.
nimeona mnakaa kabla hata mhubiri hajawaruhusu kukaa.
And again you are lazy to say amen. When I say, may the Lord add his blessings to the reading of the word, you just sit.
Alafu pia nimeangalia, nimesema Mungu abariki kusoma kwa neno lake, haraka mkachukua viti vyenu mkaketi bila kusema amina.
It is you who should agree.
Ni ninyi mnatakiwa mkubali.
May the Lord add his blessings to the reading of the word. It is you who should agree.
Bwana aongeze baraka juu ya kusoma kwa neno lake. Ninyi mnatakiwa ndio mkubali sasa.
You agree by saying amen.
Mnakubali kwa kuitikia amina.
May the Lord add his blessing to the reading of his word.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake.
Sit down.
Sasa kaeni. Ndio natakiwa yawe hivyo mambo.
Should not make a preacher man think that I have made them tired to stand. You just wait for him to tell you to sit down.
Usimfanye mhubiri afikiri kwamba takuwa nimewachosha sana kuwasimamisha. Hapana, ngojeeni mpaka aseme kaeni.
What if I want to preach while you are standing?
Vipi kama nitataka nihubiri mkiwa mmesimama?
Can you see?
Unaona sasa?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So again, before we can go somewhere,
Pia kabla tujasonga mbele,
I want to go into another message
nataka niingie katika ujumbe mwingine
called
uitwao
Spiritual Food in Due Season.
chakula cha kiroho katika majira yake.
Also, it is spiritual adoption.
Na ni ujumbe unaitwa kufanywa wana wenye mamlaka kiroho.
And I will read from paragraph 80.
Tasoma kutoka kwenye para ya 80
So that we can have a good start.
ili tuwe na mwanzo mzuri.
Amen.
Amina.
We can't look for sympathy and be sympathized with.
Hatuwezi kutafuta huruma na kuhurumi sasa na kutaka kuhurumiwa something like that.
Too much.
Sana.
We must listen to the child training of our Father.
Inatupasa tusikilize yale mausia ya baba zetu.
He knows what is the best.
Yeye anajua kilicho bora.
Sometimes we say,
Wakati mwingine tunasema
when the gospel is being preached,
wakati injili inahubiriwa,
oh, I'll go to my church.
leo nitaenda kanisani kwangu.
They don't. Yeah, I just believe it this way.
Hawafanyi hivyo. Na naliamini namna hii.
But remember, the Holy Spirit knows best.
Lakini kumbuka, Roho Mtakatifu anajua bora sana,
It knows to train you.
anajua jinsi ya kukufunza.
Sometimes it taps the stick
Wakati mwingine anakamata mkongoto
and corrects you.
na kukusaisha.
You remember God made him the child trainer for the church, the Holy Ghost.
Unajua Mungu alimfanya Roho Mtakatifu awe mkufunzi, yani mtu anayekufundisha wewe kama mtoto. Roho Mtakatifu
He loves the Father
anampenda Baba
and he always point to the Father.
na daima yeye ataelekeza kidole kwa Baba.
Amen.
Amen.
Yes.
Ndiyo.
And you know, it is even more difficult to find quotations for the young ones than for the old.
Hata unajua ni vigumu sana hata kukuta nukuu ambazo zimewalenga vijana moja kwa moja.
Are you getting that?
Mnapata hilo.
But you should understand that
Lakini lazima muelewe kwamba
the devil wants to do anything
Ibilisi anataka afanye kila kitu
to spoil you
kukuharibu
while you are young,
wakati wewe bado ni kijana,
so that when you grow up,
kusudi utakapokuwa mkubwa
all things have gone haywire.
mambo yote yawe yameshaharibika.
Now, before I have got some questions to answer, but before we go to that, let us touch these points.
Sasa nina maswali ya kujibu, lakini kabla hatujafikia, hebu niguse baadhi ya mambo.
I wish it was a pre-planned youth meeting. I was going at a certain point to divide you, to talk to boys and to talk to girls.
Laiti ningekuwa kwenye mpango kabla kwamba tungekuwa na mkutano wa vijana kama huu, ningewatenganisha nikaongea na vijana wa kiume peke yao na wa kike peke yao.
All right.
Vema.
But anyhow, God will help me,
Lakini hata hivyo Mungu atanisaidia,
because what you are in while you are young is what will be applied when you grow old.
kwa sababu kile ulicho ukiwa kijana hivyo ndicho utakachokitumia katika ukubwa wako huko.
And remember,
Nakumbuka
God loves also to start with young people.
Mungu pia anapenda kuanza na vijana.
He knows when you are young, that is when you are strong,
Anajua kwamba unapokuwa kijana hapo ndipo na nguvu,
your will is strong.
yaani shauku yako ina nguvu,
You can pray and fast
unaweza kufunga na kuomba
without getting weak
bila kujisikia mdhaifu,
because everything is strong.
kwa sababu kila kitu kina nguvu.
You can go from place to place
Unaweza ukaenda sehemu na sehemu kushuhudia,
witnessing because you are young.
kwa sababu ni wewe ni kijana.
But if in your young age you are lazy
Lakini sasa kama katika ujana wako wewe ni mzembe mzito,
until you are married or you marry,
mpaka unaolewa ama unaoa,
until you reach 45, you go up.
mpaka unafika 45 unaenda juu,
You have no testimony.
huna ushuhuda
And you will never make one.
na hata hutaupata mmoja.
Because me, I can tell you when I was young, I was fasting
Mimi naweza kuambia wakati ni kijana nilikuwa nafunga
maybe 7 days.
hata siku 7.
I don't promote fasting 7 days, but
Mimi sipigii debe kufunga siku 7, hapana.
this is the testimony I'm giving you.
Na najaribu kutoa ushuhuda.
7 days praying while witnessing,
Siku 7 kuomba huku nikishuhudia,
praying for the sick,
kuombea wagonjwa
with that zeal of loving the Lord.
na huo moyo wa kumpenda Bwana.
And the messages that I know today,
Na jumbe ninazozijua leo
I read them when I was very young.
nilizisoma wakati niko kijana sana.
Every morning, it was like tea.
Kila asubuhi ilikuwa ni kama chai kwangu.
I was finishing one message per day.
Nilikuwa nasoma ujumbe mmoja mpaka naumaliza kwa siku.
Again, I take another one, finish it,
Alafu nachukua mwingine nasoma na umaliza.
and go for witness.
Na naenda kushuhudia.
And that word has stayed.
Na hiyo kazi imedumu.
Are you following that?
Mnapata hilo?
Now,
Sasa
the devil
Ibilisi
is cunning.
ni mjanja sana, mwerevu.
The devil also wants to start with young ones.
Naye pia shetani anataka aanze na vijana.
And God also wants to start with young ones.
Na Mungu pia anataka aanze na vijana.
And we read in the Bible, it is written
Na tunasoma katika Biblia imeandikwa
that he shall restore
kwamba atarejesha
the heart of the children back to their father.
mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Children.
Watoto.
And when the devil hears that,
Na shetani mara tu anaposikia hilo
he will bring a lot of destructive devices
ataleta migawanyiko ya kuharibu kabisa,
to destroy you.
kuwaharibu ninyi.
The first thing that the devil does,
Kitu cha kwanza ambacho ibilisi hufanya,
he will work, he knows that as a young person,
anajua kwamba kama kijana
from 13 to 18,
kuanzia 13 mpaka 18,
that is the age of discovery.
huo ndio umri wa kugundua vitu.
That is the age of discovery.
Ni umri wa kugundua vitu, kusoma mambo.
That is the age that you are even surprised about your own body.
Huo ndio umri ambao unaanza hata kuushangaa mwili wako mwenyewe.
You are all at school, isn't it?
Nyinyi wengi mko shuleni, sivyo?
How many are learning biology at school?
Wangapi ambao wanasoma biology shule, sayansi?
Science?
Mikono juu.
Okay? Okay. All of you.
Wengi mmesoma hivyo vitu.
When we are here, we are already anointed. And whatever I'm going to say, it is just part of the word.
Nikiwa hapa mimi ni mna upako na chochote nitakachokisema litakuwa ni neno tu.
You know the prophet, when it was revealed to him to go and preach on marriage and divorce,
Nabii unajua alipofunuliwa kwamba anatakiwa aende akahubiri kuhusu ndoa na talaka,
he refused.
alikataa.
But God said, you go and speak to them. They are my people.
Lakini Mungu akamwambia nenda kaongee na hao watu, ni watu wangu.
They are my people.
Ni watu wangu.
He was trying to say, no, it will not sound well. But go and preach. They are my people.
Yeye alikuwa anasema sasa hii hatasikika vizuri mambo haya, lakini Mungu akamwambia Nenda kawaambie ni watu wangu.
Now,
Sasa
at this age,
katika umri huu
we call it in science, they say sometimes it is, I can just say the years of discovery, where you start discovering things.
Huo umri huo wa 13 mpaka 18 hapo unaitwa sayansi umri wa kwanza kugundua vitu, kujichunguza mwenyewe.
You see the face changing, the
Unaona sura inaanza kubadilika,
ear soft beard coming.
unaanza kuona vindevu ndevu vinajitokeza,
Then you look in the mirror. Oh, what is this?
unajiona kwenye kioo unasema, ah, vipi tena?
Eh? You hear the voice changing from a small voice to a big voice.
Unasikia sauti inaanza kubadilika kutoka nyembamba na kuwa nzito.
Eh?
Ne?
You are speaking a small voice now.
Unaanza kuunguruma kama simba.
Are you following that?
Nafuata hiyo.
Now, during that moment,
Sasa katika kipindi hicho
when you enter into that age,
unapokuwa umeingia kwenye huo umri,
that is the time again when a lot of imaginations comes into you.
Hicho ndicho kipindi ambacho sasa ubunifu, yani unakuwa na ubunifu wa mapicha kwenye kichwa chako.
And most of the imagination that we imagine,
Na mambo mengi sana ambayo unakuwa unayachora kichwani mwako,
99% are false.
99% yanakuwa sio sahihi.
They are false.
Yanakuwa sio sahihi.
You are just deceived. You are imagining things that are not there.
Unajaribu kuchora picha kichwani ya mambo ambayo hayapo.
Are you following that?
Mnafuata hilo?
Okay. Let me show you this.
Sasa hebu niwaonyeshe kitu fulani hapa.
Look.
Angalia.
And again the devil has added
Na kisha shetani ameongeza tena
the devices to add to your imaginations.
Ameongeza vifaa ama zana za kukuongezea picha za kuchora kichwani.
Some of them are phones.
Vingine ni simu.
Then you go to internet, YouTube,
Unazama kwenye mtandao, YouTube,
and then you start scrolling for some things.
Unaanza kupeleka vidole, unapandisha picha hizi.
Are you following that?
Mnapata hilo?
Until your mind now goes mad.
Mpaka akili yako inapatwa na kichaa.
When you are using these things,
Unajua unapokuwa unatumia vitu hivi, Biblia inasema
the Bible says, if your right hand
kama mkono wako
or your left hand is causing you to sin,
wa kushoto unakusababishia utende dhambi, basi ukate.
you cut it. It does not mean exactly that cutting.
Haimaanishi kwamba uchukue kipanga ukate mkono.
If you know that this phone,
Kama unajua kwamba simu hii huwezi kuicontrol, kudhibiti,
you can't control it, find a phone which you can control.
basi tafuta simu ambayo unaweza kuidhibiti,
Because
kwa sababu
it is this time you should understand the prophet says,
hii lazima mwelewe, ndi katika kipindi hiki nabii anasema
where the Holy Ghost dwells, or where those things that we imagine, like, infatuation, love, all those things, that is also where the Holy Ghost dwells.
Hivyo vitu ambavyo unakuwa unavichora kichwani, mapenzi nini, vulana, wasichana, hapo mahali unakowazia ndio mahali ambapo pia Roho Mtakatifu anatakiwa akae.
So now can you see
Sasa unaweza kuona
if there is an imagination of a boy, a girl there,
kama kuna picha ya msichana fulani, mvulana fulani amekaa pale,
evil things,
mambo maovu,
and at the same time you are praying that, Lord, give me the Holy Spirit.
na wakati huo unasema Bwana nijaze na Roho Mtakatifu.
Where is he going to stay?
Sasa huyo Roho Mtakatifu atakaa wapi?
Where is he going to stay?
Atakaa wapi?
Because
Kwa sababu
the Lord cannot eat with the devil at the same table.
Bwana hawezi kula meza moja pamoja na Ibilisi, yani wakae meza moja wanakula pamoja.
This is the table of the Lord.
Sasa hii moyo ni meza ya Bwana,
And the prophet is saying,
na nabii anasema
God dwells in your heart.
Mungu hukaa moyoni mwako.
Now for him to come,
Sasa kusudi aweze kuja,
he does not just come and force himself into you.
haji na kujilazimishia yeye mwenyewe akae ndani yako.
You have to prepare yourself.
Wewe unatakiwa ujiandae,
You have to pass through all the process.
unatakiwa upitie mchakato wote,
Justification, sanctification.
kuhesabiwa haki, kutakaswa.
Sanctification is the stage where you repented, you have got no boyfriend nowhere, no girlfriend anywhere.
Utakaso ni mahali ambapo umefika umetubu na sasa huna mawazo yote ya msichana mvulana moyoni mwako,
You don't steal,
huibi,
you don't drink beer.
hulewi pombe, hunywi pombe.
Are you getting that?
Unapata hiyo?
Are you listening?
Mnasikiliza?
But there are some roots.
Lakini bado kuna mizizi.
The roots. Can that is
Hebu tuwe ile picha ya miduara,
the tree, can a triune being come here?
ile picha ya duara, it's there already.
Oh, it is already there.
Yeah. Weka ile ile ile.
Are you getting that?
Hiyo. Mnapata hiyo?
So now, here is when you are justified.
Sasa unapokuwa umehesabiwa haki,
You have no girlfriend, no boyfriend. You have stopped stealing.
huna rafiki wa kike wa kiume, huna, umeacha kuiba nini vitu vyovyote hivyo.
But here,
Lakini hapo ndani,
you don't have here a physical boyfriend, but here you have him in mind.
hapa kwenye mwili huna rafiki kabisa yoyote kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho pale unaye kwenye akili zako,
Through reasoning,
kupitia hoja, kupitia huko kuchora picha, ubunifu,
through imagination. You imagine those bad things.
unawaza mambo hayo mabaya.
Now, here,
Sasa hapa
this spiritual fornication that you do here,
huu uzinzi au uasherati wa kiroho unaofanya kwenye ulimwengu wa roho
it is bad because it shall hinder the Holy Spirit from even reaching there.
ni mbaya, kwa sababu utamzuia Roho Mtakatifu kufika pale ndani.
When you overcome here and here,
Unaposhinda huku nje na hapo katikati,
then inside there,
ndipo kule ndani sasa
when it comes to baptize this,
akija kubatiza hapo,
you are sealed
unakuwa umetiwa muhuri
unto the day of your redemption.
hadi siku ya ukombozi wako.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So,
Kwa hiyo
those imaginations,
huo ubunifu wa picha,
maybe a phone or other things can help you. Other books that you read that are not good can help you increase your reasoning, imaginations, and other things.
labda simu ama vitabu vingine vichafu unavyovisoma vinaweza tu kusaidia kuongezea yani hoja nyingi sana kichwani na mapicha machafu kichwani.
Okay. Now, do you know
Sasa unajua
that Israel
kwamba Israeli
was proud of the virgins?
walikuwa wanajivunia sana ubikira.
When a virgin spoils her virginity,
Ilikuwa binti akiharibu ubikira wake,
the Bible says Israel
Biblia inasema Israeli
has committed whoredom.
walikuwa wanatangaza Israeli imefanya uasherati au umalaya.
But it is you alone who has done it as a virgin. Then it was put upon Israel as committed whoredom.
Ilikuwa ni mtu mmoja tu kafanya jambo hilo, lakini jambo hilo linahesabika kana kwamba ni Israeli nzima imefanya kitendo hicho.
Are you getting that?
Mnapata hilo?
Even here, it is the same thing.
Hata hapa ni kitu kile kile.
A virgin is the power of Kipawa Church.
Ubikira ni nguvu ya kanisa la Kipawa.
That's why every time
Ndio sababu kila wakati
these things that you imagine that are vanities,
vitu hivi ambavyo unakuwa unawazia ambavyo ni upepo mtupu, yani bure, havina maana
anyway, you should be taught.
Bila shaka, lakini hata hivyo inapaswa mfundisho.
Again, let me speak this. It might look a bit sensitive to you.
Hebu nisome na hili na niseme hili inaweza kawa ni jambo nyeti kwenu
Concerning sexual behavior.
kuhusiana na tabia za ngono.
Are you getting that? Sometimes you find that
Wakati mwingine unagundua kwamba
a sister or a brother,
ndugu au dada
they will start condemning themselves
wanaanza kulaumiana moja kwa mwingine
because of sometimes what happens on their own body.
kwa sababu ya yale yanayotokea katika miili yao wenyewe.
All right?
Sawa.
They start condemning themselves.
Wanaanza kujilaumu.
Yeah, me, I go to church
Mimi naenda kanisani
and I pray,
na naomba,
but I feel my body again entering into, you call it lust, but lust and the normal body, the way God has created it.
Sasa hiyo hali unaita tamaa, lakini tamaa na hali halisi ya mwili jinsi Mungu alivyouumba.
Eh? Sometimes
Wakati mwingine
when you eat, you are full, or when you sleep, you are waking up,
unapokula umeshiba ama umelala unaamka,
you find your body is hot.
unakuta mwili wako labda una moto.
Then you say,
Unasema,
I have sinned.
nimefanya dhambi.
No.
Hapana.
You should understand that that is how the body is.
Lazima uelewe kwamba hivyo ndivyo mwili ulivyo.
To women, it is sometimes there are some days when it becomes like that. Also to men, to boys, there is a time when it becomes like that.
Kwa wanawake au wasichana kuna siku, vipindi ambavyo hayo mambo yanatokea namna hiyo, na kwa wavulana vile vile inakuwaga hivyo.
Now, what is a sin on that one
Sasa dhambi kwenye eneo hilo
is to help your body be hot by imagination or by what you look at the YouTube
ni kusaidia, yani dhambi ni kuusaidia mwili wako uanze kuchora picha kwenye mawazo yako kwa kutumia YouTube
or by imagining a boy or something
au kuanza kumwazia fulana fulani au msichana fulani.
or a girl. There now you can say, this is now not normal.
Sasa hapo ndio unaweza ukasema hiki sio kitu cha kawaida.
But when the body is just working normally,
Lakini kama mwili unafanya kazi tu kawaida,
you just ignore and start doing other things.
unapuuza tu, unaanza kufanya vitu vingine.
We are all human beings.
Sisi sote ni wanadamu.
What is upon you is what is upon every human being.
Kilichoko juu yako ndio kilichoko juu ya kila binadamu.
So you should not start saying, hey, now,
Sasa usianze kusema no,
me, I have even received the Holy Ghost.
mimi sasa nimepokea Roho Mtakatifu,
But when I wake up, you cannot be dead, completely dead. No, that is not normal.
sasa nikiamka nashangaa, huwezi kufa kabisa kabisa eti mwili ufe, haiwezekani.
The body has to move.
Mwili lazima uendelee.
But moving of the body should not make you be concerned.
Lakini kuendelea kwa mwili haukupaswi, yani haitakiwi kukufanya ujali sana.
Let it move, take a sweep, go and sweep, sing a song,
Wacha mwili uendelee, chukua fagio, fagia huku, kiimba wimbo, fanya hiki,
do this. You find that it is not even there.
utashangaa hizo hali zinaondoka, hazipo tena.
Because if there is something that you can defeat,
Kwa sababu kama kuna kitu ambacho unaweza kukishinda
it is the sensations of the body.
ni misisimko ya mwili,
They can be defeated quickly.
inaweza kushindwa tu haraka.
If they are undefeatable,
Kama yani inakuwa imeshindikana, yani hauiwezi kuishinda.
even us who are married, we cannot even be going away from our wives to go 3 months just preaching, because
Hata sisi tulio oa tayari ingekuwa ni vigumu sana Kusafiri kwenda mbali kuhubiri mwezi, miezi miwili, mitatu.
Then if it is so impossible, it is dangerous to move alone.
Kwa sababu kama ni jambo lisilowezekana, basi ni vigumu sana kusafiri peke yako.
But that is, even a person who don't, those who are not believers, they can go to America and study and coming back without committing any adultery.
Hata watu wasioamini hawa wa kawaida, mtu anaweza akasafiri akaenda Marekani akakaa muda mrefu na akarudi hajafanya uzinzi kwa kujidhibiti mwenyewe.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, on that one, I'm going to open in the book of Micah.
Sasa kwenye hilo nataka nisome katika kitabu cha Mika.
Micah chapter 2,
Mika sura ya 2
verse 1.
mstari wa kwanza.
Woe to them that devise iniquity and work evil upon their beds.
Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao.
When the morning is light,
Kunapopambazuka asubuhi,
they practice it because it is in the power of their hand.
huyafanya, kwa sababu yapo katika uwezo wa mikono yao.
You have heard?
Umesikia hiyo?
Here it is saying, woe unto them that devise iniquity
Hapa inasema ole wao wakusudiao mambo maovu
and work evil on their bed
na kutenda mabaya vitandani mwao.
when the morning is light,
Kunapopambazuka asubuhi,
because it is in the power of their hand.
huyafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao.
Your body is in the power of your hand.
Mwili wako uko katika uwezo wa mikono yako mwenyewe.
Eh?
Amen.
You find now that
Sasa unagundua kwamba,
you should be looking at me now.
hebu nitazameni mimi sasa.
All of you.
Wote.
I'm not going to fall down.
Sitadondoka chini hapa.
This time you can look at me whether you are a sister, brother. No.
Muda huu unaweza kunitazama.
Only outside, if you continue looking at me, I will be suspicious. But here, look at me.
Lakini ikiwa nimesimama hapa, nitazameni hapa, niangalieni.
All right?
Vema.
Are you all looking at me?
Wote mnanitazama.
That is when you are going to remember.
Hapo ndio mtakumbuka sasa.
Are you getting that?
Mnalipata?
Now, we have found that these things are mostly done by the lazy brother and the lazy sister who loves the bed.
Sasa. Mambo haya tunayozungumza utakuta yanawapata sana wale ndugu na dada wazembe wazito ambao wanapenda sana vitanda na ni kulala.
Even during the day.
Hata wakati mwingine mchana kweupe.
Where is that sister? He's in the bedroom. What is he doing?
Yule dada yuko wapi? Yuko kitandani. Anafanya nini?
She's asleep.
Amelala, amelala.
Or he's asleep.
Amelala. Au mvulana kalala, ndugu kijana wa kiume.
During the day. By doing that in the bedroom,
Unapofanya hivyo huko kitandani,
it will bring you a lot of imagination.
utapata picha nyingi sana za kuchora kwenye bongo zako.
Don't be too lazy. Do something than sleeping.
Usiwe mzembe mzito, uwe busy unafanya kitu fulani.
Until in the ending you will turn, the devil will point you to your own body.
Mpaka mwisho kabisa Ibilisi atakugeuzia mwili wako mwenyewe.
You start marrying yourself.
Unaanza kujioa mwenyewe.
And by so doing, you are defiling your conscience.
Na kwa kufanya hivyo, utakuwa unaharibu dhamira yako.
That is where the Bible says, we unto them that devise iniquity.
Hapo ndipo Biblia inaposema kwamba ole wao wakusudiao mambo maovu.
Why should you sink too low in those things? Why should you sink too low?
Kwa nini una uzame kidogo sana kwenye mambo haya?
You find a brother is saying,
Unakuta ndugu anasema, mimi
me, Maybe let God give me a wife.
Mungu akinipa mke
That is when I will stop doing this.
ndio nitaacha kufanya mambo haya.
No, you are deceiving yourself.
Hapana, unajidanganya mwenyewe.
Even when you marry, if you did not, marrying is not salvation. Marrying is not the blood of Jesus.
Hata kama utaoa, kuoa hakutakusaidia. Kuoa sio wokovu. Kuoa sio damu ya Yesu.
If you enter into marriage unchanged, unsaved,
Ukiingia kwenye ndoa hujaongoka, hujaokolewa,
you will be doing that while you are with your own wife.
utakuwa ukifanya hivyo huku unaye mke wako nyumbani.
Because remember, as long as the Bible speaks against it, it is a spirit.
Kwa sababu kumbuka, mradi tu Biblia inanena kinyume chake, basi ni roho.
It is an evil spirit.
Ni roho muovu.
We have seen in the world some women, they use candles, they use everything.
Tumeona ulimwenguni huko wanawake wengi wanatumia mishumaa, wanatumia nini, vitu mbalimbali.
Never.
Kamwe
Because you should not pretend to be not a harlot while you are a harlot on your own.
usijaribu kujifanya wewe kwamba wewe sio kahaba wakati wewe ni kahaba wa mwili wako mwenyewe.
Is someone listening?
Kuna mtu anasikiliza
Some think that as long as I don't have a boyfriend,
kitu fulani kwamba ilimradi tu mimi sina msichana yoyote rafiki, sina mvulana yoyote rafiki.
a girlfriend, doing this is normal.
Kufanya hivi ni kawaida.
It is not normal.
Sio kawaida.
I'm going to ask you,
Nitawaulizeni.
is it normal to take the seeds
Je, ni kawaida kutwaa mbegu
that you are supposed to sow in the field
ambazo ulipasa upande shambani
and take the same seeds, be throwing them in the tarmac?
alafu uchukue mbegu hizo utupe tu kwenye barabarani, kwenye barabara ya lami,
Dropping them everywhere.
unatupa kila wakati, kila mahali?
Is it normal?
Ni sahihi? Ni jambo la kawaida?
Eh? And then in the ending, when the time comes when you want a child,
Na huko mwisho wakati utakapofika unataka mtoto,
you have already thrown your children.
kwa sababu umetupa watoto wako wengi,
And when you are not having a child quickly, you say, Lord, give me a child.
Na unapokuwa upati mtoto haraka unalia, Mungu nipe mtoto, nipe mtoto.
You even go to the pastor, pray for me.
Naenda kwa mchungaji, niombee.
But remember, you were throwing them.
Lakini kumbuka ulikuwa unawatupa tupa ovyo.
Huh? And every time you come in the church like that, you come,
Alafu kisha unakuja kanisani namna hiyo unakaa.
because those things, they wake upon your life. You come weak in the church.
Kwa sababu mambo hayo yanafanya kazi kwenye maisha yako, unakuwa dhaifu, umenuna kanisani.
Sometimes it gives you even sleep.
Wakati mwingine unajikuta unasinzia.
You are supposed to move away from those spirits.
Unatakiwa uachane na hayo maroho.
Because you cannot receive the Holy Spirit.
Kwa sababu hutaweza kumpokea Roho Mtakatifu.
Be you holy.
Hebu iweni watakatifu
as the Heavenly Father in heaven is holy.
Kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
And God,
Na Mungu,
according to the Bible, Joel, he says, I shall pour my spirit
kulingana na Biblia, Yoeli anasema, nitamwaga roho wangu
upon all flesh.
juu ya wote wenye mwili.
Then it begins with young men,
Alafu inaanza na wavulana, wavulana wa kiume, wavulana nani?
young women shall prophesy.
Vijana wa kiume, vijana wa kike watatoa unabii.
Old men shall dream dreams.
Wazee wataota ndoto.
Because why is he now going to dream dreams?
Kwa nini sasa why?
He is now not, there's no power to go in prayers and
Kwa nini wazee wataota ndoto? Kwa sababu wazee hawana nguvu tena ya kuomba, wao inabidi waote tu ndoto.
no power to go and pray. But you have got power to be in prayers until you break in a vision.
Lakini wewe una nguvu kuomba mpaka utapasua mpaka uingie kwenye ono.
Nowadays, it has become opposite.
Sasa siku hizi imekuwa kinyume chake.
We find that elderly people are the people who get inspired in the church.
Tunakuta wazee ndio watu wanakuwa wana upako kanisani, wanaitika amina.
But the young men who are supposed, them, they have got nothing to think about the home.
Sasa unakuta vijana ambao hawana majukumu ya kuwazia nyumbani kwamba na majukumu ya familia.
They don't think about what they are. Everything it is prepared. Why can't you go in prayers?
Ana jukumu lolote, kila kitu nyumbani kinaandaliwa. Kwa nini usiingie kwenye maombi?
Are you get that? So, when you get married,
Kwa hiyo unapoolewa au kuoa,
whatever habit you have,
tabia yoyote ile ulionayo,
if you have not stopped by the power of the Lord Jesus Christ, you will never stop.
Kama hujazuiliwa kwa nguvu ya Bwana Yesu Kristo, hutaacha tabia hiyo.
Are you following that? You will not stop.
Hautaacha.
Because it is the Lord who can help you.
kwa sababu Ni Bwana anayeweza kukusaidia.
Then now I come to
Sasa nafikia mahali
young boys, young women, young men, young women.
Wavulana wa kike, vijana wa kike, vijana wa kiume.
It is normal
Ni kawaida
to find someone to marry.
Kupata mtu wa kuoa au kuolewa naye.
It is normal.
Ni kawaida.
It is normal to choose who to marry.
Ni jambo la kawaida Kuchagua nani wa kumuoa.
Are you getting that?
Au unapata sasa
But now, I'm going to give you something that I may not quote now, but it is in the scripture, in the message. The pastor knows it. Then I'll, for the sake of time.
Nitawapa kitu fulani ambacho sitanukuu sasa hivi, lakini mchungaji anajua kiko kwenye ujumbe.
When the you know, there is, we have found that in the churches today, message churches,
Unajua tumegundua kwamba katika makanisa ya ujumbe leo
some churches are promoting dating in the church.
Baadhi ya makanisa yanaruhusu miadi kanisani,
whereby a brother, the pastor will allow that that brother should be going out with that sister.
ambapo mvulana, Mvulana, mchungaji anaruhusu kwamba mvulana anaweza kutoka na msichana fulani, wanatoka out,
They go in town,
wanaenda mjini, popote,
everywhere, so that they can know
kusudi waweze kujua wafahamiane Kabla hawajaoana.
each other before getting married. That
Hilo
is not even right.
sio sahihi.
So many sisters have been dumped.
Wadada wengi sana wamejikuta yani wale wandugu wanawaweka kati, yani wanawacha njiani.
Remember, if you promise a sister
Kumbukeni, kama utamwahidi dada
that I'll marry you
kwamba nitakuoa na akakubali,
and she agrees, it means that
inamaanisha kwamba
God has already known you as a wife and husband.
Mungu tayari Ameshakutambua kama mume na mke, ameshatambua kwamba wewe ni mume na mke.
Do you know that?
Mnajua hilo?
Okay.
Sawa.
Now,
Sasa
how can I intentionally, knowing this sister knows that this one wants to marry, and in her heart she loves me, and then I'm just trying to walk with her and see, and where I see that she's not okay, I dump her. And
Sasa inawezekanaje mimi mwanaume najiigiza kweli kabisa, najua huyo binti ananipenda kutoka kwenye moyo wake kabisa, ananipenda, alafu mimi naigiza tu, naenda naye, tunatoka naye, mwisho wa siku nambwaga kabisa, anatafuta mwingine.
And then she finds that the pastor is announcing someone whom he was not working with.
Alafu
Today, the brother is going to marry.
Alafu huyo dada anakuja kushtuka siku nyingine, mchungaji anasimama anatangaza
Going to Instead of Martha
Anatangaza yani binti mwingine kabisa.
is going to marry Miriam.
Oh, Martha anaenda kuoana na Miriam na William.
Then Martha will just drop down.
Kisha sasa yule binti ambaye alikuwa anatoka naye yule mvulana siku zote anapatwa na pressure, anadondoka chini, moyo unalipuka.
He has deceived me. He has deceived
Amenidanganya siku zote, amenidanganya siku zote.
That is murder.
Hayo ni mauaji.
Someone is listening.
Kuna mtu anasikiliza?
That is murder.
Hayo ni mauaji.
And you cannot be innocent moving with a sister, two of you, the whole day and go home innocent.
Na huwezi kujitoa ufahamu kwamba siku nzima unatembea na dada, mko mjini, mko pamoja, alafu mwisho wa siku rudi nyumbani, yani kabisa huhisi chochote.
The prophet said, what begins first to marry is the spirit and the spirit.
Nabii anasema kinachoanza kuoana mwanzoni kabisa ni roho kwa roho.
Are you following that?
Napata hilo.
And you cannot know a woman
Na huwezi kumjua mwanamke
by going closer to her.
kwa kwenda karibu, yani kwenda karibu naye, kwamba uko karibu naye.
You can't, you can't, you can't.
Huwezi, huwezi kabisa, huwezi.
If there is a being, or I can call it a creature because we are all creatures. If there is a creature that God has created to know how to pretend even for 2 years, it is a woman.
Kama kuna kiumbe duniani ambacho Mungu amekiumba ambacho kina uwezo wa kuigiza hata kwa miaka 2 ni mwanamke.
Once he knows that you are interested, she can pretend to be humble.
Mara anapojua kwamba wewe una shauku naye, ataigiza, atajifanya mnyenyekevu
Until you find everything that a woman, what that you need in a woman.
mpaka utajikuta kwamba kila kitu unachotaka kwa mwanamke anacho.
But after marrying her,
Lakini baada ya kumuoa sasa
that pretendence has gone.
unashangaa yale uliyokuwa unafikiri anayo hamna kitu.
So you can't know a woman
Alikuwa anaigiza. Kwa hiyo huwezi kumjua mwanamke
by coming closer. Immediately she knows.
kwa kumkaribia tu hivi hivi.
Immediately she knows that this man is interested.
Mara tu anapojua kwamba huyu jamaa
She changed like a chameleon.
ananitaka, sasa anabadilika kama kinyonga.
Are you getting that?
Napata hilo.
So you may ask in your heart,
Sasa unaweza kauliza moyoni mwako,
how can I know her?
nitamjuaje sasa?
Number one, let me
Kwanza kabisa hebu niwasaidie, niwaambie kitu kimoja.
tell you one thing. If you want to know a woman you want to marry, you can study her without her knowing.
Kama unataka kujua aina gani ya mwanamke unayemtaka, unaweza kumsoma bila yeye kujua.
Don't even show a speck of knowing her, of letting her know you.
Hata usionyeshe chembe yoyote ya yeye kujua kama unamfuatilia.
Even when you are greeting, when you are going, don't be showing that,
Hata kama unamsalimia, usionyeshe yani unang'ang'ania mkono mpaka basi.
how are you, sister?
Hapana.
No. She will know
Atajua
that why does he greet me always?
kwamba mbona kila wanaponisalimia
When he comes to me, the greeting is different from all others.
akifika tu kwangu salamu ni tofauti na kwa wengine.
Then she will know that this guy is interested in me.
Atajua huyu ananitaka huyu.
Then immediately, if she's also interested in you, she will change.
Mara tu kama na yeye sasa amesha kupenda au kutaka wewe, atabadilika sasa na kuwa na maisha tofauti.
But if she's not interested in you,
Lakini kama hana shauku na wewe,
again, she behaves in a certain way
pia kuna namna fulani atakuwa akitenda
whereby you can even sink down
ambapo wewe mwenyewe unaweza hata ukazama kwenye ardhi
if she begins to behave like that in a negative way.
akianza kutenda kinyume na mawazo yako.
Is that right?
Je, ni sawa?
So now look.
Sasa sikiliza.
When now in prayers, Fasting, after observing someone
Sasa katika maombi na kufunga, baada ya kuwa umeona mtu
with the character you need,
mwenye tabia unayoitaka,
eh? From afar, sometimes it is even good to study the home.
Hata wakati mwingine ni vizuri kusoma mazingira ya nyumbani.
Then afterwards, you don't go direct.
Sasa baadaye uendi moja kwa moja,
You go to the pastor.
unaenda kwa mchungaji.
Pastor, I want to marry.
Mchungaji, nataka kuoa.
Because the pastor also
Kwa sababu mchungaji naye
has the secret of the whole church.
amebeba siri ya kanisa zima.
He can protect you and she can be protected.
Anaweza kukulinda wewe na kumlinda yule dada.
Are you following that?
Napata hilo.
The pastor can speak something. Whom do you want?
Mchungaji anaweza kunena neno akakuuliza unataka mwanamke dada wa aina gani?
I want a virgin.
Ukasema nataka bikira.
But the one who you pointed at, she's not in the line of those.
Akamwambia lakini uliomtaja hayuko kwenye hiyo anga zako hizo.
I have seen
Nimeona.
a woman, a man going direct to a woman, and then after the woman, because listen, you sisters, you who go sneaking out private and go and be committing fornication, let me tell you, when you are marrying, you are not going anywhere. You have to confess everything to the man who will marry you.
Aha. Sasa ngoja niwaambie ninyi mabinti ambao mna tabia za kuchomoka huko vichochoroni na kwenda kufanya uasherati na wanaume wengine, ngoja niwaambie siri kwamba hautaweza kuolewa na mvulana yoyote humu ndani mpaka utakaposema yote njia zote ulizopita huko na wanaume wengine.
You can hide from the pastor,
Unaweza ukamficha mchungaji,
but when you come and hide also from the man
lakini ukija sasa ukamficha na huyo mvulana
before he marries you,
kabla hajakuoa,
all the children that will be born are adulterous children.
watoto wote watakaozaliwa watakuwa ni watoto wazinzi.
And when you come to confess after 5 years,
Na utakapokuja kukiri baada ya miaka 5 kwenye ndoa,
he has a right to divorce you and marry another one.
huyo mwanaume ana haki ya kukufukuza na kukutaliki na kuoa upya.
And the pastor married here in the church
Na mchungaji anaweza akaja hapa hapa kanisani
with a white wedding.
na
With a white wedding.
anaweza akawafungia ndoa hapa hapa kanisani na mwanamke mwingine akiwa amevaa shela.
It means that
Inamaanisha kwamba
this brother has never married before.
huyu ndugu kamwe hajawahi kuoa kabisa, hata kama ana watoto. Unaona sasa?
Be careful.
Uwe makini sasa.
Keep yourself clear.
Hebu jitunzeni mkiwa wasafi.
But you who have gone into that,
Lakini nyie ambao mmeingia kwenye hilo
still more,
bado,
if it is yours, don't fear.
kama ni lako usiogope.
When a man loves you, it is revealed to him, still more confess. Oh, me, I had that man who did this to me. That, this is my heart. Then the man said, okay, I've forgiven you. Once he has forgiven you, he will never divorce you.
Sasa kama aliwahi kutokea hilo, wewe utakapompata mvulana utamwambia mambo yako, maisha yako yote, kwamba bwana, mimi nimepita huku, nimepita huku. Inabidi akusamehe kama yuko radhi kukusamehe. Na akisha kusamehe, basi mkifunga ndoa hawezi kabisa, hawezi kamwe kutaliki, hana ruhusa hiyo.
Is it you understood?
Mmelielewa eh?
Are you getting that?
Mmelipata?
Then we go back to the prophet again.
Sasa tunarudi tena kwa nabii.
The prophet, when he was in Baptist,
Nabii wakati yuko kanisa la Baptisti,
there in Baptist,
kule kwenye kanisa la Baptisti,
there was no other order that he had. There was no order that he followed in Baptist.
hakukuwa na utaratibu wa kufuata kule Baptisti.
He found hope,
Akakutana na Hope,
and when they talked,
Walipoongea,
When Hope agreed,
Hope alipokubali,
they did not continue moving.
hawakuendelea tena kutoka.
Immediately,
Mara tu
the prophet told Hope,
nabii alimwambia Hope,
let us go do it 50-50 deal. You go to your mother and I'll go to your father.
ambia hebu tufanye 50-50, wewe nenda kwa mama yako, mimi nitaenda kwa baba yako.
So Hope went to the mother, and Brother Branham was there in the house, in the sitting room with his father, trying to,
Kwa Hope akaenda kwa mama na ndugu Branham alikuwepo pale anasubiri, ana jasho inamtoka
until the daddy understood that, oh, he just said, I've given her to you, don't worry.
mpaka baba yake Hope alipoelewa huyu kijana akawa amesoma katikati ya mstari, akamwambia ndugu Branham, wewe nimekupa tayari hiyo binti, chukua.
He didn't even charge him anything.
Hata hakumtoza mahali.
Are you getting that?
Unapata hilo?
Now let us come to this.
Sasa hebu tufike kwenye hili.
Now,
Sasa
when Hope died, this is now the order that we follow.
Hope, baada ya Hope kulala, sasa huu ndio utaratibu tunafuata.
Meda was a maid
Meda alikuwa ni msichana wa kazi.
who was looking after Billy Paul.
Alikuwa anamtunza Billy Paul, anamlea.
So what happened?
Nini kilitokea?
One day,
Siku moja
Meda had a dream.
Meda aliota ndoto.
And in that dream, it was said, it was told to him that I will send you the prophet Elijah.
Na kwenye ile ndoto akaambiwa kwamba nitakupelekea wewe Elia nabii.
Then because Meda used to see people going to the prophet and he was interpreting dreams.
Sasa Meda baada ya kuwa alikuwa anaona watu wanaenda kwa nabii, nabii anatafsiri ndoto zao.
She also went there innocently without knowing the interpretation of a dream.
Naye akaenda bila kujua chochote, akamwendea nabii na kumwelezea ndoto yake.
Said, Brother Branham, I have a dream.
Akamwambia, ndugu Branham, nina ndoto.
Tell me that dream.
Ehe, ndoto iko vipi?
I have dreamed that the voice said, I shall send you the prophet Elijah.
Na nimeota kwenye ndoto sauti inaniambia kwamba nitakupelekea wewe Elia nabii.
Then Brother Branham, eh?
Ndugu Branham akaona,
Is that the dream you can bring to me?
hiyo ndio ndoto umeniletea mimi?
Come on, get out.
Hebu toka, toka, toka.
Get out. Get out.
Toka.
Get out.
Oh, toka, toka, toka.
Oh, it was very bad.
Sasa ilikuwa mbaya sana.
Until Meda was chased like that from that home.
Mpaka Meda akachanganyikiwa. Akafukuzwa hivyo ofisini.
You know how God wants to do things.
Najua Mungu anavyojua kufanya mambo.
He was protecting the prophet from reproach.
Alikuwa anamlinda nabii aondokane na aibu, asije akaaibika.
Are you getting that?
Mnapata hilo?
All right?
Vema.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
Then when Meda went,
Meda alipoenda kule,
then the Lord came down
Bwana akashuka huku kwa nabii.
and said, it is me who sent her to you.
Akamwambia, mimi ndiye nimtuma wewe Meda aje kwako.
Said, what can I do?
Ndugu Branham akasema, sasa nafanyaje sasa?
Then Brother Branham did not go to Meda.
Ndugu Branham hakumwendea Meda.
Brother Branham went to the elders
Ndugu Branham akaenda kwa wazee,
and he explained everything.
akawaelezea kila kitu.
And the elders went to Meda.
Na wazee wakamwendea Meda.
And then Meda agreed.
Na Meda akakubali.
Then everything now was done.
Ndio sasa kila kitu kikafanyika.
Are you getting that?
Mnapata hilo?
Okay, there are so many things, but let me wind up with this.
Kuna mambo mengi sana lakini hebu nijirekebishe.
So many, many things. So many, many things.
Kuna mambo mengi sana hapo.
But by the grace of God, let us see.
Lakini kwa neema ya Mungu, hebu ngoja tuone.
I see that you are hearing.
Naona mnanisikiliza sasa.
Because I am seeing as you again, you show that, okay, you are going. God bless you.
Naona mnakuwa mmetulia alafu jambo likigonga mnapiga makofi, mnaitikia amina.
All right.
Basi mnaelewa.
So, since this is the message that we are following now,
Sasa kwa sababu huu ndio ujumbe tunaofuata,
let us take that standard.
hebu na tuchukue hicho kiwango, kipimo hicho.
There will be no reproach in the church.
Hapata kuwepo na aibu kanisani.
Because there are some brothers who are hypocrites.
Kwa sababu kuna wandugu ambao ni wanafiki.
I want to marry you.
Nataka nikuoe.
It is not marrying.
Sio hamaanishi kuoa.
He has got lust.
Yaani anamejaa tamaa.
When you just agree,
Mkikubaliana tu,
Again, he will entice you into other things.
Hapa ataanza kukushawishi kuingiza kwenye mambo mengine.
Now, because now
Na sasa unajua kwa sababu
you are no, you fiancé the same as a wife.
unajua uchumba ni kama tu ni wewe ni mke wangu.
Just know that now this one is leading you somewhere.
Sasa ujue huyo jamaa kuna mahali anakupeleka huyo.
That's why you have to use the pastor.
Ndio sababu. Ndio maana lazima umtumie mchungaji.
If a brother comes to you like that,
Ndugu yoyote akikujia namna hiyo,
immediately go and report to the pastor.
haraka sana nenda akamshtaki kwa mchungaji.
Say, "Pastor, is this the order of the message?"
Sema mchungaji, huu ndio utaratibu wa ujumbe.
Because after hearing this, if a brother is serious, wants to marry,
Kwa sababu baada ya kusikia hii, kama ndugu anamaanisha anataka kuoa, kwa nini aende moja kwa moja kule?
why going direct? If he goes shortcut, he is cheating you.
Akipita hiyo njia ya mkato anakudanganya.
Oh. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are you getting that?
Mnalipata eh?
Now,
Sasa
did you hear that?
mmelisikia hilo?
Everything is clear.
Kila kitu kiko sawa.
Okay.
Sasa
Now, the questions.
kuna yale maswali.
How can we pull away from the influence of our friends at school?
Tunawezaje kujikwamua kutoka kwenye ushawishi wa ndugu wa rafiki zetu mashuleni?
Let me say this.
Hebu niseme hili.
You being a believer,
Wewe ukiwa mwaminio,
you are a light everywhere.
wewe ni nuru kila mahali.
Have wisdom in everything that you are doing.
Hebu uwe na hekima kwenye kila kitu unachofanya.
What you do is, you know that you go to school for learning,
Unachofanya ni kwamba wewe unajua kwamba unaenda shuleni kusoma, sio kutafuta marafiki.
not to make friends. So, find someone
Sasa tafuta mtu fulani
whom you know is bright in mathematics, is bright in this.
ambaye unajua huyo yuko vizuri kwenye hisabati, kwenye Kiingereza.
That alone,
Hao wa aina hiyo tu.
not a boy. That alone, you can be friends just in things of education.
Hao wa aina hiyo tu, kwa sababu unaweza tu kuwa na marafiki kwenye maeneo ya masomo tu,
And by seeing your character,
na wakiona tabia yako
you can even win her to Christ.
hata unaweza ukawafanya wakaamini neno.
Two, is it right for a believer, especially a youth, to listen to songs, Christian songs from the unbelievers?
Je, ni sawa mwaminio hasa kijana kusikiliza nyimbo ili mradi tu nyimbo zozote za is Christian, eh?
Those that are unbelievers.
Je, ni sahihi mwaminio hasa kijana kusikiliza nyimbo za Kikristo zinazotoka kwa wasioamini?
Pastor, has he interpreted well?
Yeah.
Okay, now listen.
Sasa sikiliza hii.
Pastor, I think the pastor will search this for you. I'm going to speak, but you search.
Sasa ili mchungaji labda atawatafutia, nitalisema tu,
Where the prophet talks about Elvis Presley songs,
ambapo nabii anazungumza kuhusu nyimbo za kina Elvis Presley, Pat Boone, napata hiyo.
Pat Boone. Are you get that? And he calls these two guys as Judas Iscariot.
Na nawaita wale jamaa wawili kina Yuda Iskarioti.
In one of these quotations,
Kwenye mojawapo ya hizo nukuu,
that is where he said,
hapo ndipo anaposema
religious songs
nyimbo za dini
can kill the spirit of God faster than anything.
zinaweza kuua roho wa Mungu haraka sana kuliko kitu chochote.
Are you supporting me, Pastor?
Nyimbo za dini. Mchungaji ananiunga mkono. Ndio.
Are you get that?
Napata.
So, when you see a preacher man is speaking against these religious songs,
Ukinapomwona mhubiri anahubiri kinyume cha hizi nyimbo za kidini hizi
these are pythons.
poison.
They are pythons.
Hizo nyimbo za dini ni mijoka yenye sumu kali.
That the python is that it squeezes you.
Ni chatu. Okay. Okay. Hizi nyimbo za injili wanazodai za injili ni machatu ambayo yanaweza kukukamata na kukufinyilia mbali.
Are you get that?
Unapata?
How can, because Peter said, such as I have,
Sasa yawezekanaje? Kwa sababu Petro alisema kwa kile nilicho nacho mimi nitakupatia wewe.
I give to you. Now, what are we going to get from Elvis Presley
Sasa tutapata nini kutoka kwa Elvis Presley
or these worldly singers?
ama hao waimbaji wa duniani hao?
They are in miniskirts.
Wao tuko na vimini,
And then they come to sing.
alafu wanakuja kuimba
Oh, yeah, and sing like what?
na wanaimba kama malaika, lakini wanatenda kama maibilisi.
Angels. But behave like devils. It will kill you quickly.
Itakuua haraka hiyo.
How about a believer being a member of social clubs at school and participate in some social activities, for instance, football, volleyball, basketball, and so forth?
Vipi kuhusu mwaminio kuwa mjumbe au mshirika katika klabu za jumuiya shuleni na kushiriki mfano kwenye baadhi ya matendo au baadhi ya michezo kama vile mpira, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa nani, netball za wanawake.
Okay. The Bible says, be clever as a serpent,
Biblia inasema kwamba uwe mwerevu kama nyoka, lakini uwe pia mpole kama hua.
but as harmless as a dove. It is you who knows your salvation.
Ni wewe unayefahamu wokovu wako.
So you will know how to escape
Kwa hiyo unajua namna ya kutereza kutoka kwenye vitu hivi, yaani kwa hekima.
with wisdom. You know, sometimes there are some other clubs for religious clubs and whatever.
Unajua kuna baadhi ya vikundi huko shuleni vya dini pia.
All those things are killers.
Hiyo vitu vyote vinatafuta kuua.
Find a way
Tafuta namna
of making an excuse
ya kutafuta yani kujiondoa au katika namna ya kijanja kabisa.
in a smart way. Because God will help you because you know that you cannot be pretend to be a footballer.
Mungu atakusaidia kwa sababu unajua huwezi kujifanya kwamba wewe ni mcheza mpira, huwezi.
You can't pretend to be a basketball.
Huwezi kujifanya kucheza mpira wa kikapu.
You cannot go into Christian clubs where is led by the World Council of Churches.
Huwezi kuingia kwenye hivi vikundi vya dini mashuleni ambavyo vinaongozwa na Umoja wa Makanisa Duniani.
It will just kill you.
Vitakuua
At school, you may find that a certain student is very bright and helpful to you, but he or her life is not clean.
huko mashuleni.
How can you benefit from him without being corrupt?
Unaweza ukakuta kwamba shuleni kuna mwanafunzi mmoja ambaye ana akili sana na anaweza kukusaidia kimasomo. Sasa je, yawezekanaje upate faida kwa mwanafunzi kama huyo bila kujichafua?
That's why I'm saying my preparation was very fast.
Ndio maana anasema kwamba maandalizi yangu yalikuwa ya haraka haraka.
But I want to say this.
Lakini nataka niseme hivi.
In the Bible,
Katika Biblia,
somewhere, whether in Job or somewhere,
nadhani kwenye Ayubu au mahali fulani, imeandikwa kwamba
it is written that if a white thing is in contact with something that is dark or that is foul, it will be dented.
kama kitu cheupe kitagusana na kitu kingine kilicho kichafu, lazima hicho kitu cheupe kipate doa, kitachafuka pia.
It will be dead.
Is that right?
Je, ni sawa?
But a dead thing,
Lakini kitu kichafu
it is already dead.
tayari ni kichafu,
There is no change.
hakuna utakibadilishaje?
So if there is no other friend to find,
Kwa hiyo kama hakuna rafiki mwingine wa kutafuta,
you go and pray to God, let the Lord give you another one.
bora muombe Mungu, Mungu akupatie aina nyingine.
Are you get that?
Amen.
Even me, I have in Chipata there is a certain man that I love so much that if I can be closer to him, I can be rich. He loves me very much.
Kuna hata mimi kule nyumbani mjini Chipata pale, kuna jamaa mmoja ambaye ananipenda sana, tuko marafiki, na kama ningekuwa karibu naye sana ningekuwa tajiri kweli kweli.
Come to my office.
Njoo ofisini wewe, ninyi ndio watu ambao wanahitajika kwenye jamii.
You are the people that are needed in the society. And he has got money.
Ananisifia na ana mapesa,
And for sure, if I can just submit,
na kama ninaweza kujisalimisha tu kidogo nitakuwa tajiri.
I can be rich. But you go into his office.
Lakini ingia ofisini kwake,
Pornographic.
mapicha ya ngono yamejaa kila mahali kwenye ukuta.
Then when you reach there, you feel something there is being squeezed.
Alafu ukifika pale unasikia kabisa ndani ya nafsi roho inang'atwa, kama inang'atwa ng'atwa tunapo.
You are almost dead.
Karibu unajisikia kufa kufa.
Then you just tell him that, oh, sorry, I'm going.
Alafu unamwambia samahani na unaondoka.
Okay. See you later.
Nitakuona baadaye.
Yeah.
Tutaonana baadaye.
Now what can I, even if I want to benefit from this man,
Sasa hata kama nataka nipate faida kwa huyo,
should I risk my life to die like that?
hivi nihatarishe maisha yangu kwa jamaa mtu kama huyu?
Eh?
Umeona?
It is not the prophet answered one young man that, why you behave like that? Because you are an old man. Then the prophet said, I was doing this when I was like you.
Kuna kijana mmoja alikuwa anamwambia nabii kwamba wewe unahubiri unatukemea sisi vijana hizi tabia kwa sababu wewe ushazeeka. Nabii akamwambia mimi nikiwa kijana nilikuwa nafanya hivi hivi ninavyohubiri.
Oh, there are two more questions remaining. Did you get that one?
Mmelipata na hilo pia?
How can it? Huh?
Oh, okay.
Okay. Now, listen. Hold this for me. How can a believer
Inawezekanaje mwaminio
whose parents are believers, are not believers,
ambaye wazazi wake sio waaminio
and get along with the challenge that
Okay. Inawezekanaje mwaminio ambaye wazazi wake si waaminio
and get along with the challenges at home?
Okay,
How can I? Whose parents? Oh, this is challenge. Meaning that a child are not believers. Okay, like I know the challenge. Yeah, these challenges like
Ngoja ni let me read the question to them. Yeah. Swali nasema kwamba kama ni wewe ni kama mimi ni mtoto naishi na wazazi wasioamini, je, ninawezaje kuzishinda changamoto ninazozipata kutoka kwa wazazi wasioamini? Mnalipata hilo? Yaani huyo ni mtoto ambaye hajaamini lakini ameamini lakini wazazi hawajaamini. Sasa anapata changamoto, anashindaje?
I have heard.
Umesikia?
This is such things like maybe
Unakuta mambo kama vile
you go and buy a beer for me.
wewe nenda kanunulie bia kule dukani.
You go and Light a cigarette for me.
Wewe njoo niwashie sigara. Mzazi huyo asiyeamini anakuta.
Your uncle has come, you go quickly and buy beer.
Mjomba wako kafika, hebu kimbia kanunue pombe, bia kule.
Are you getting that?
Mnalipata hilo?
I know it is very difficult.
Najua hayo mazingira ni magumu kweli,
Number one, you should show those parents that me, I am obedient in everything now.
lakini namba moja,
If you can just understand that A, B, C, D, I can't do.
inabidi kwanza uonyeshe wazazi wako kwamba wewe ni mtii kwa kila kitu wanachokuagiza, kusudi utakapowaambia kwamba jamani, mimi ni mtii kwa kila kitu, lakini kwenye hili na hili na hili sifanyaji.
We have such believers everywhere.
Tunao waamini wa namna hiyo kila mahali.
Some, they are children of witch doctors.
Wengine ni watoto wa wachawi,
They will be sent to go and dig the roots.
anatuma nenda kachimbe mizizi mahali fulani,
They refuse.
wanakataa.
There is no other good answer that I can give you. I know that answer is very hard.
Hakuna jibu zuri naweza nikawapatia kwa sababu najua hili swali ni gumu kweli,
But be faithful so that God can be standing for you.
lakini hebu uwe mwaminifu sana kusudi Mungu akutetee.
Is that right?
Napata hivyo.
How about having a girl or boyfriend who are not believers? Meaning,
Vipi? Hili ni swali linasema, vipi kama nitakuwa na marafiki wa kike au wa kiume ambao sio waaminio?
okay, I know here, the question does not mean that you having a boyfriend who is an unbeliever or a girlfriend. It means you having a friend of the world and all this one having a friend of the world. That,
Najua swali halimaanishi kwamba yani una rafiki kimapenzi, inamaanisha kuwa na rafiki tu duniani ambaye sio mwaminio, kwa nia wa kike na wa kiume pia.
okay. Okay, if it is answering according to the prophet, the prophet said, let your children be playing with the children of the same believers, not outside.
Kama nitalijibu kulingana na nabii anavyosema. Nabii anasema kwamba hebu acheni watoto wenu waaminio wawe wanacheza na watoto waaminio wenzao.
You get that is the answer.
Hiyo ndio jibu.
Because for you to have
Kwa sababu wewe
a worldly friend,
kama utakuwa na rafiki mlimwengu,
what are you going to be speaking?
mtakuwa mnazungumza nini?
And what is he going to be speaking to you?
Na yeye atakuwa anakuongelesha nini?
That one will influence you more than you can influence.
Yule ana uwezo wa kukushawishi wewe sana kuliko unavyoweza kumshawishi.
Me, I have failed in a neighborhood to have a friend, elderly friend like me. Meaning, thinking that being an elderly person, you will be, when he speaks a word,
Mimi binafsi nimeshindwa kuwa na marafiki wenye lika zangu wazee. Nilikuwa nafikiri kwamba mtu akishakuwa mzee sasa anajiheshimu nini, tunaweza hata kuongea, lakini ukianza kuongea na mtu mzee kabisa, umri kama wangu, mambo yanayotoka kinywani mwake
then
mpaka unashangaa, unasema sasa mzee kama huyu anawezaje kuongea maneno kama haya?
you fail to understand how can a big man speak like this? Then in the ending, just say, Mr.
Ndipo mwisho nasema
So, I'm going.
sasa tafadhali bwana, ngoja nitoke mara moja.
I fail.
Nashindwa,
Not because I don't love that man,
sio kwa sababu simpendi,
but the things that are coming from him,
lakini maneno yanayomtoka tu
they are killing me.
yananiua, yananimaliza.
And with the sin, sin has got no age.
Na unajua dhambi haijui umri.
No. No, he is now old. He is now strong.
Sasa unajua huyu ashakuwa mzee, huyu sasa ana nguvu.
It is not like that.
Hapana.
If the grace of God is not upon you, you are gone.
Kama neema ya Bwana iko juu yako, umeenda.
May God bless you for today.
Mungu awabariki sana kwa leo.
I can't go very far.
Siwezi kwenda mbali zaidi.
I can see the sun now sinking.
Naona jua linazama kule.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Do you have anything to ask?
Je, mna swali lolote la kuuliza? Kama kuna swali lolote la kuuliza. Au mnahitaji kutafakari kidogo kwa swali lolote kwa wadada, kwa ndugu, muwe huru kuuliza.
I see your hand.
Kuna there is one here.
Can you speak?
I'm sorry, is it a question about the or any question?
Wewe. Come on.
Okay. Now, swali langu ni kwamba nimesoma kwenye ujumbe nabii alikuwa akisema kwamba mwanadamu, mwanaume ambaye amekimbia kutoka kwenye uwepo wa Mungu, kwamba Mungu anaweza akakupa karama fulani ukawa unakimbia unakwepa kwepa. Lakini pia kuna mara nyingi sana huwa tunasikia hapa kuhubiriwa kwamba mara nyingi mtu anapokuwa kwenye karama fulani huwa anakwepa kwepa, unamuona yule ambaye yeye ambaye anapenda mara nyingi sana inakuwa sio mwenyewe. Sasa mimi nikaa nina swali kwamba mtu anawezaje kujua kwamba mimi mahali pangu ni hapa, kwa sababu kama anaweza akawa anapenda kumtumikia Mungu kwenye sehemu fulani, sehemu fulani, sasa inawezekana sio mahali pake. Sasa anawezaje kujua kwamba mahali pangu mimi ambapo Mungu ameniita ni wapi?
Sawa. Swali lake si mmelielewa hilo?
Okay. I read that question in the conduct order.
Niliwahi kusoma swali kama hilo kwenye maswali na majibu.
Now,
Sasa
where the prophet gives the example of the running away prophet,
nabii anatoa mifano ya nabii anayekimbia uwepo wa Mungu, Yona akikimbia wito wa Bwana,
Jonah running away from the responsibilities of God.
anakimbia majukumu ya Mungu.
That is just exactly like when you want, let me divert a bit. It is exactly like when you want to marry.
Hiyo linafanana tu kabisa wakati unataka kuoa,
And then you find a woman whom you have got love that is making you be confused.
mpaka unakuta kuna mwanamke fulani unamwazia, yani unampenda mpaka unataka kama kuchanganyikiwa fulani hivi.
That is in English they call it infatuation love.
Sasa kwenye Kiingereza wanaita mapenzi ya yani mapenzi ya kufanyaje?
Okay. It is a demonic love.
I don't know how to express it. Yani ni mapenzi fulani ya kipepo,
It makes you But if the Lord for sure has revealed, you can almost refuse.
ya tamaa. Lakini kama Bwana amelifunua kwako jambo hilo, unaweza hata ukataka kulikataa.
You can't rush.
Huwezi kulikimbilia moja kwa moja kwa sababu ni Bwana.
Because it is God. And if God has called you,
Na kama Mungu amekuita,
why the prophet answered like that? They are brothers who admire the preacher man. They like the pastor is preaching. Then he says, if I can be a pastor, I'll be earning a good living. That is what he says. Then he says, just know that what you are thinking about will be a big flop.
Ndugu Branham anajibu swali hiyo kutokana na ndugu wawili ambao walikuwa wameuliza, kwa sababu wao walikuwa na wazo kwamba yani kama naweza kuwa mchungaji kama yule alivyo, nitaishi maisha mazuri, nitakuwa napata hela. Sasa ukiwa na wazo kama hilo, basi uko kwenye makosa kabisa.
I had friends also who were preparing the notes. They are not preacher men. Said, this message that I am reading, brother, I'm preparing it for the future.
Kulikuwa na wandugu ambao pia walikuwa wanaandaa masomo, sio wahubiri, wanaandaa masomo, alafu anakuja anasema, ndugu, Naandaa masomo kwa ajili ya huko mbele nitakapokuwa mhubiri nihubiri.
Brother, I feel the pull.
Ndugu, nasikia wito, mvuto mkubwa.
When the Lord shall come here, I will preach this point.
Mungu atakaponiita kuwa mhubiri nitahubiri masomo haya.
All of them.
Wote. Wote.
Me, I was wondering that
Sasa nilikuwa nawashangaa sasa hawa.
me, I don't see these things.
Si mbona sivioni?
It means that me, I'm not even called.
Sasa ina maana kwamba mimi hata sijaitwa.
Until the Lord started showing me a vision.
Mpaka Mungu akaanza kunionyesha mimi ono.
And that vision did not happen there and then.
Na hata hilo ono alikutokea siku hiyo.
I even forgot.
Hata nikasahau.
Then as long as it is God who has called you,
Mradi tu Mungu ndiye amekuita,
He will do anything to put you in the field.
yeye atafanya chochote anachoweza kufanya kukuweka uwanjani.
You shouldn't even be bothered that how am I?
Wala usijihangaishe wewe mwenyewe unajisukumizia, hapana.
Just make your life right.
Wewe saisha tu maisha yako uwe sawa.
And again, and another thing,
Na kitu kingine,
the problem with you brothers,
tatizo lenu ninyi ndugu,
you are admiring the pulpit which is already there.
mnaonea tamaa mimbara ambayo tayari ipo hapo.
That when God calls me, I'll stand on this pulpit.
Mungu atakaponiita nitasimama kwenye hii mimbara hapa.
And this pulpit is for one man.
Hii mimbara ni ya mtu mmoja.
Yes, others can be allowed, but if he wants, he can preach for 1 year without allowing, not even brother, no, anyone. He himself alone.
Yaani hii mimbara ni ya mtu mmoja, mchungaji pale. Yeye akitaka hata anaweza akahubiri mwaka mzima bila kusimamisha mhubiri yoyote, hata ndugu Kasaja anaweza asisimame hapa mwaka mzima.
Oh, the pastor is selfish.
Oh, mchungaji ana mchoyo wa mimbara, hataki tuhubiri.
He doesn't want us to be preaching. If you are called, can the pastor hinder you from preaching all over?
Wewe kama umeitwa, mchungaji atakuzuia kuhubiri dunia nzima huko umejaa?
You can tell if God has called you, you can go anywhere and things will be following you.
Wewe kama unataka kuthibitisha Mungu amekuita, nenda popote huko utaona mambo yanakufuata yenyewe.
Until the pastor himself say, there is something about that boy.
Mpaka Mungu mchungaji mwenyewe atasema kuna kitu ndani ya yule kijana eh.
Not just, I have seen so many people from the pew to here, nothing.
Nimeona watu wengi sana ananyanyuka tu kwenye kiti pale anataka kukimbilia mimbarani moja kwa moja, hakuna kitu chochote ndani.
If you go to Ndola, most of the people me I was witnessing to them, preaching to them, they are getting baptized everywhere. I go to hospitals, praying for the sick. I did not pray that when you call me, Lord, I will pray for the sick. The sick are still there.
Mimi nilikuwa wakati ndio hivyo natembea naombea wagonjwa huku na hubiri huku kila mahali. Mimi sijawahi kujaribu kujichochea kwamba sasa nitakapoitwa na Mungu si nitafanya hivi. Hapana. Wewe ombea tu, wagonjwa bado wapo tu, unaweza kutembea na waombea tu.
They are there.
Wapo
A sinner is still there.
wenye dhambi, wapo huko, nenda kawahubirie, ombea wagonjwa, ombea viwete,
Go and preach to him. Pray for the sick. Pray for the lame people. And every one of us, we shall say, the Lord has raised someone here.
na kila mmoja wetu kila mmoja atasema hapa kuna kijana ameinuliwa kwenye huduma hapa.
Is it understood, my brother?
Limeeleweka ndugu yangu pale?
Oh.
Yeah.
Is there anything?
Kuna la ziada?
It have to be balanced. One question is from my brother and one from
Angalau ibara kuwe na uwiano. Imetoka swali kwa wanaume, sasa kwa wasichana pia. Yeah, that one is asked.
Uh-huh.
Maybe I'm sorry, but I would like you to know wapi yani mahari inatoka wapi? Yani swala zima la kulipa mahari kwa mwanamke unalipa laki inatoka wapi?
Okay. Ngoja niliweke sawa. Ndugu anasema Angependa kujua ili swala la kulipa mahali chanzo chake ni nini? Neno yani ni kwenye neno au vipi?
Where dowry was originated is from the Bible.
Swala la mahali, kulipa mahali linatoka kwenye Biblia.
We read it always in the Old Testament that if you find a woman, you pay so many shekels, whatever.
Tunasoma huko kwenye Agano la Kale inasema kama utapata mke lazima ulipe kiasi fulani cha shekeli na kadhalika na kadhalika.
Now, it is not again a command that if the parents wants to give you, they can give you without paying.
Lakini pia sio amri, kwa sababu kama wazazi wao wameridhika wanataka kukupea yani binti yao uchukue, basi inawezekana pia ukapewa binti bila kulipa chochote. Umelipata eh?
There is a question here.
Kuna swali jingine hapa.
Oh, did I answer?
Jamaa anasema je, nimelijibu hilo la mahali?
Did I answer that one? Yeah. I have answered? Yes. Okay, that's good.
Alikuwa anajibu swali hata hajui kama analijibu. La mahali. Si limejibiwa hilo?
Yeah, it is in the Bible.
Limetoka kwenye Biblia.
You read in the book of Deuteronomy,
Soma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati utayakuta hayo mambo.
you are going to find that. Okay, a sister is asking a question.
Dada anauliza swali hapa.
A sister loves a brother. She has been praying for years, but a brother doesn't respond. What can she do?
Dada anampenda ndugu, naye dada huyu amekuwa akiomba kwa miaka na miaka, lakini ndugu hakuna majibu yoyote kutoka kwa huyo ndugu. Sasa huyu dada anasema afanyeje?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sister,
Dada,
subiri.
wait.
You know,
Unajua
you are a precious stone.
wewe ni jiwe la thamani.
A miner, when he's digging,
Wale wachimbaji migodini wakati wanachimba,
then here is a jewel.
hapa nakutana na jiwe hapa la thamani,
And the pick is just passing here.
alafu ile shoka linapita tu hapa kwa pembeni hivi.
It doesn't push itself that dig me, dig me, no.
Ili jiwe pembeni halijisukumizi kwenye shoka na kumwambia shoka nichimbe, nichimbe huku.
No.
Hapana.
It will wait
Hilo jiwe litasubiri.
until one day the pick will pass there.
Siku moja shoka itapita pale pembeni na kuchimba.
Amen. And
Na
it is good that question is asked like that.
ni vizuri kwamba swali hilo limeulizwa hivyo.
I have seen sisters getting mad in those. You know, when you are praying, just pray and leave it to the Lord.
Nimeona wadada wengi wanasumbuka sana kwenye jambo hilo. Kama unaomba, omba, mwachie Bwana.
There was one sister who wanted very much to be married to a song leader.
Kuna dada mmoja alikuwa na shauku kubwa sana ya kuolewa na song leader, mwimbisha nyimbo.
When a song leader, I think it was in Zimbabwe or somewhere.
Sijui, nadhani ilikuwa ni Zimbabwe au mahali fulani.
When a song leader is singing,
Wakati yule kiongozi wa sifa anaimbisha,
is leading the songs,
anaongoza nyimbo,
the sister was sitting in front here.
dada alikuwa anakaa mbele vile.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. Hey, meet you in the rapture.
Bwana asifiwe.
Hey, meet you.
Tutakutana kwenye unyakuo. Haleluya.
Now, one day, that brother was transferred to another church.
Sasa siku moja yule ndugu akahamishwa akapelekwa kanisa jingine.
Like from here,
Kama kutoka hapa
he goes to Mwanza.
akaenda Mwanza huko.
And also the brothers, because he was known,
Sasa kwa sababu yule ndugu pia alikuwa anafahamika kwamba ni mwimbaji mzuri, ni kiongozi wa sifa mzuri.
that is a good singer, a good song leader. Even there he was given a platform, start singing.
Sasa na kule kule pia kanisa alikohamia akapewa, akawa anaongoza sifa.
He started leading the song.
Akaanza anaongoza sifa.
Even there, he just saw that sister found her way to Mwanza.
Yule dada akasafiri naye akahama, akahamia kwenye kusanyiko hilo la Mwanza huko.
She, as the brother, she was there.
Kakaa kiti cha mbele tena. Yupo pale bado.
Hallelujah.
Haleluya.
See you in the rapture.
Tutaona onana kwenye unyakuo.
Then the brother said,
Ndipo ndugu akasema, sasa
you sister, you are here.
wewe dada uko hapa?
Yeah.
Ndio, ndio.
Then in few months or few days,
Ndipo sasa baada ya siku chache au miezi kadhaa,
the pastor announced now the marriage of the song leader.
mchungaji akatangaza ndoa ya yule kiongozi wa sifa.
That the brother is going to marry that sister. You can stand.
Ndugu yetu hapa kiongozi wa sifa atamuoa dada yule. Hebu dada simama, hebu njoo huku mbele.
Come here. And they were shown to the church.
Na wakatangaziwa mbele ya kanisa.
The sister got mad.
Yule dada akachizika kabisa, alinyanyuka tu
She just stood up and started going outside.
na kuanza kwenda nje.
See you in the rapture.
Tutaonana kwenye unyakuo, tutaonana kwenye unyakuo.
See you in the rapture. And that is how she got mad.
Na ndio alivyopatwa uchizi, akawa chizi.
You know, it has been put in the man to choose a woman.
Unajua imewekwa ndani ya mwanaume kuchagua mwanamke.
You can choose, but leave it in your heart.
Wewe unaweza ukachagua, lakini jihifadhie moyoni mwako.
If it doesn't come to you, don't even be bothered.
Lisipotokea au lisipotokea kwako, basi usisumbuke hata kidogo.
Jesus is the one who chooses us.
Yesu ndiye aliyetuchagua sisi.
He said, it is not you who chose me.
Alisema sio ninyi mlionichagua mimi.
It is not proper for a woman to approach the brother. Brother, how are you, brother?
Sio sawa dada kumwendea ndugu, ndio ndugu, ni aje, ninakupenda, I love you.
Ninakupenda. No. That is not proper.
Hiyo haijakaa sawa.
You can be interpreted like you are a prostitute or
Unaweza ukatafsiriwa vibaya kwamba wewe ni kahaba au wewe ngoja tu subiri.
just wait. Amen.
Amen. There are two more here.
Two more, okay.
Let me read.
Read quickly now.
Ya kwanza inasema, itakuwaje kama mwaminio atampenda mtu asiyeamini? How will it be if a believer loves an unbeliever? Okay.
To begin with,
Kwa kuanzia,
according to the message of the hour,
kulingana na ujumbe wa saa
that is just a perverted love.
huo ni upendo uliopotoshwa.
You cannot go outside and love. You know,
Huwezi kwenda nje ukapenda kule, unajua.
you think, among all these,
Wewe unafikiri kwamba
how many? There are so many here.
miongoni mwa hawa wote wangapi? Wako wengi sana.
All these you have gone through, you have found that all these are useless.
Hawa wote umewaona hapa mpaka ukaona hawa hamna kitu humu.
And remember,
Nakumbuka
this is the dwelling place of God.
hapa ndipo mahali anapokaa Mungu.
But you go and peep in Moab where women are.
Alafu wewe unatoka nje unatazama wa Moabi kule.
One brother, what he did,
Mvulana huyo. Ndugu mmoja alichokifanya
in a certain church in Monze,
kwenye kanisa moja huko Monze.
he found a woman outside there
Ndugu alienda akapata mwanamke nje huko.
and brought and went to the pastor.
Alafu kaenda kwa mchungaji.
I have loved that woman. I want to marry.
Nimempenda huyu mwanamke huyu na yupi?
So, oh, so you want to marry? Uh-uh. When he said, I will preach to this woman.
Kwa nataka kuoa sasa? Hapana. Na unajua nimemshuhudia.
Okay.
Sawa.
Then after baptizing her,
Sasa baada ya kumbatiza,
the brother again immediately said, I want to marry her.
ndugu mara moja akasema nataka kumwoa huyo.
Then the pastor in Mwanza said, no,
Mchungaji akasema hapana, huwezi kumwoa huyo.
you can't marry her. If you are genuine, let another man marry her.
Kama wewe ni Kama wewe kweli ni halisi, basi acha ndugu mwingine amuoe huyu.
Not you. If you marry her, you are going to marry an outsider.
Kama wewe utamuoa huyu, utakuwa umeoa mtu wa nje.
Regardless of how you have baptized him.
Haijalishi mmembatiza.
How you have baptized her. So, said, no, me, I want to marry her.
Haijalishi tumembatiza vipi. Akasema mimi nataka nimuoe huyo bwana.
You go, but don't come here.
Akamwambia kama unataka nenda, lakini hapo usikanyage.
And he married that woman.
Naye akamuoa yule mwanamke.
Now what happened?
Unajua kilichotokea?
When he goes to work,
Akienda kazini,
the woman goes to drink.
mwanamke anaenda kulewa pombe.
Coming back, fighting.
Anarudi, ngumi zinawaka ndani.
In the ending, he was beaten here.
Mwisho kabisa akapewa meno ya kifuani hapa, kang'atwa vibaya mno.
Until the Until the flesh here came out.
Mpaka kipande cha nyama kikatoka kifuani.
That is now when the man said, hey, I disobeyed the pastor.
Ndipo sasa huyu Mwana huyu ndugu kaamka, nilimkosea adabu mchungaji, nilishindwa, nikataa kumtii mchungaji, sasa narudi.
Let me go and confess. Pastor, I married a Jezebel.
Naenda kutubu kwa mchungaji. Mchungaji, kumbe nilioa Yezebeli bwana.
So now you have known that she is a Jezebel.
Sasa ndio umejua sasa kwamba ni Yezebeli, eh?
From today, don't step here, get out.
Kuanzia sasa usikanyage hapa tena, nenda endelea na Yezebeli wako.
When the pastor tells you, you may force it.
Mchungaji anaweza akakukataza jambo ukalazimisha.
The prophet said, the woman that you are admiring, she's not even beautiful.
Nabii anasema kwamba wewe mwanamke unayemtamani huyo hata sio mzuri.
You may fail to understand.
Unaweza kushindwa kuelewa.
There is no woman who is beautiful.
Hakuna mwanamke mrembo.
What is beautiful is the character in a woman.
Kirembo chenyewe ni ile tabia iliyoko ndani ya huyo mwanamke.
Because there are some other beautiful women than you who are divorced.
Kwa sababu kuna wanawake wengi sana warembo wa sura kuliko ninyi, lakini wametalikiwa.
If they are beautiful,
Sasa kama ni warembo,
why divorcing a beautiful person?
kama ni warembo, sasa unamfukuzaje mrembo na kumpa talaka?
Can you see?
Unaona?
Even a person you think that she's not beautiful, if she chooses a best partner, they become beautiful at the ending, all of them.
Sasa kama mtu ambaye hata utadhania kwamba sio mrembo, wakaoana hivyo hivyo, mwisho kabisa anageuka huyo, wanakuwa warembo wote, yani wanafurahia ndoa yao.
Is that right?
Amen.
Are you getting that, brother?
Nalipata hilo ndugu.
Don't go
Usiende
and hunt for a beautiful woman of these Muslims and bring them here.
Usiende ndugu na kuwinda mwanamke wa Kiislamu huko nje na kumleta humu ndani.
And these Pentecostals,
Na hawa wa Pentekoste sasa
they look so much beautiful.
wanaonekana ni warembo kweli, lakini kumbuka kwamba tunao wadada humu ndani.
But remember that you have the sisters here. Some of you, you are just ashamed. You want to marry. Now you fail. You fail to come up on the open. Say, how am I going to approach her? Just try and you see.
Sasa wewe, wengine wanaogopa to these ones, eh?
Try. Yes, they fear them.
Wakati mwingine wengine wanakuwa wanaogopa, anasema nitaanzia wapi kwa yule dada? Wewe jaribu tu utaona.
Are you afraid?
Mnaogopa eh?
Them they are praying about you and you are afraid.
Sasa wale wako wanaomba huko, alafu wewe huko unaogopa.
They are waiting. They are saying you are not responding, but they are praying.
Wanaandika huku kwamba wanaomba alafu hakuna majibu. Eh? Ikiwa nataka kupata maarifa fulani, mfano kuhusu biashara, je, naruhusiwa kusoma novel? Eh?
Yani vitabu fulani vinavyohusiana na biashara. Saying that if I want to get knowledge about business,
If you want to get
knowledge about a certain business, am I allowed to read some novels which are concerning business?
Business.
Some kind of business or sort of
Or if someone wants business and there are some books to read for business, it is normal.
Yeah. Yes. Yeah. Hiyo ni sawa kama mtu anataka kujifunza kuhusu biashara fulani alafu kuna vitabu kuhusu vinavyozungumza biashara hiyo, hakuna shida kuvisoma ili ujifunze.
If that is business, That is education.
Hiyo ni biashara. Hiyo ni kama elimu tu.
And you know why you are reading that.
Na unajua kwa nini unakisoma hicho kitabu.
But don't you go and read novel because you want to know English, no.
Lakini usisome vitabu hivi vya novel au majarida eti kwa sababu unataka kujifunza Kiingereza. Hapana.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Pastor, I am finished.
Mchungaji, nimemaliza.